Neno hili amani ni neno ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linatokana na yeye, lakini yeye mwenyewe pia akajitambulisha kuwa ni amani, huwa salam. Katika jumla ya maamkizi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na katika jumla ya majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni amani. Na Mwenyezi Mungu akajalia katika adiani hizi tulizo nazo, ukiangalia upande wa wenzetu wasiokuwa Waislamu wanasema amani ya Bwana iwe nawe. Bwana kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiangalia kwa hao wengine al-Yahud waliwekewa salam, shalom, kwa maana ya amani. Utaona kwamba jambo hili la amani ni matlubun fitria, ni jambo ambalo pia linahitajika kimaumbile, kwamba kila mtu anahitaji kuwa salama, ala alkhalaiq ajma'in, kwa viumbe wote. Amani hatuhitaji sisi tu wanadamu, hata viumbe wengine, kina mbuzi, kina ng'ombe, kina ndege, kina njiwa, kina wote, kulluhum wanahitajia amani. Na ndio maana hata ukimwona pale mnyama, hasa ndege awe kunguru awe yoyote, wale ambao wana hawas kali juu ya amani, ukiinama tu basi ataruka haraka, ataona kwamba wewe unataka kuvuruga amani, unataka kumdhuru, ataruka. Ni amnun fitriyan matlubun fitriyan, ni kitu ambacho kinahitajika kimaumbile. Kila kiumbe anahitajia amani, hata sisi tunahitajia amani. Sasa jambo la amani ukiliangalia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza yeye ndiye anayetoa hiyo amani, pamoja na juhudi za viumbe, juhudi za wanadamu, lakini wa kuombwa zaidi ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile tunavyomuona Nabiullah Ibrahim alimuomba Mwenyezi Mungu kuiombea Makka, Rabbi ij'al hadha albaladi aminan, e Mola ufanye huu mji kuwa ni mji wa amani. Lakini kule pia alisema katika surati Quraish, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, Mwenyezi Mungu ndiye aliyewalisha kutokana na njaa na akawapa amani kutokana na hofu.
Mimi naitwa Maalim Juma Muhammad Ahmed ama Juma Mayugwa, ni mwenyekiti wa umoja huu wa walimu wa madrasa, hivi sasa ni mkoa wa Dar es Salaam.
Tuelezee tukio zima hili ni nini na dhumuni lako ni nini?
Taib, hili ni kongamano la amani na elimu ya uraia kuelekea uchaguzi mkuu, na tumepata tafakuri hii ya kufanya hivi ni kwa sababu tu tumeona kuna haja ya kufanya hivi. Walimu wa madrasa wamekuwa ni watu wa kuyumbishwa sana. Leo wanaambiwa hivi, leo wanaambiwa vile, leo kuna muda unahisi kwamba kuna haja sisi kama viongozi kuwaambia neno, kuwaambia kitu ambacho kitawasaidia. Kwa hiyo moja kwa moja tukaona tuandae kongamano la amani na elimu ya uraia ili wajue haki zao kwenye kupiga kura, wajue kwa nini wao kama Watanzania wakapige kura, lakini vile vile kwa nini wakapige kura kwa amani, lakini pia kwa nini watii mamlaka, sababu watu hawajui kupiga kura ni haki yetu, lakini pia kupiga kura kwa amani ni wajibu wetu, lakini pia la tatu, kutii mamlaka ni lazima. Hata Qur'ani imetufundisha hivyo, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha hivyo. Amesema katika hadithi mashuhuri ile, watai wasami wa in ta'ammarakum al-abd, sema hivyo Mtume, kwa maana kusikiliza na kutii viongozi hata kama atakuwa yule anayeongoza ni mtumwa. Kwa hiyo sisi tunalijua hilo na tukaona tuandae kongamano hili. Lengo ni kuwafikia watu wetu wote, iwe Waislamu wawe si Waislamu, popote pale walipo, mradi wamevuka miaka 18.
Umetoka na maazimio gani sasa katika kongamano hili kwa hao walimu wa madrasa?
Naam, kwanza wamepata elimu ya uraia. Tumeona wote kama wenyewe mlivyojionea wamepata ufahamu mkubwa. Lakini jambo la pili tumeona kama vichwa vyao vimetolewa ukungu ukungu sasa. Lakini maazimio ambayo tumeondoka nayo ni kwamba kuanzia hapa kila mwalimu, kila aliyehudhuria akawe balozi mzuri wa elimu ya uraia huko nyumbani.
Sisi lazima tupige kura. Yaani huwezi kuniambia mimi nisipige kura, haiwezekani hicho kitu. Lazima sisi tupige kura, tumchague tunayemtaka. Nafikiri umemsikia Sheikh Alhadi Musa Salim amezungumza vizuri hapa, si sunna ya kupiga kura namna ilivyokuwa, si Mtume Muhammad peke yake, hata Nabiullah Ayubu yalimkuta hayo, Nabiullah Isa yalimkuta hayo na mitume mingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo la wajibu, na kwa hiyo tumeazimia wakiondoka hapa waende wakawe mabalozi wazuri kwa jamii zao. Hii Manzese ina madrasa 42 Sheikh. Hii ni Manzese. Acha Tandale ina madrasa 60. Tandale moja. Kuna Mabibo, kuna Manyamala, kuna Kimara, kuna Ubungo, ona zote hizo. Zote. Kwa hiyo wote hao ambao leo wamekuja hapa viongozi wao tunaamini watakwenda kuwaelimisha. Sisi tumesahauliwa walimu Sheikh, lakini walimu ndo wenye watu wengi. Sisi ndo tuna watu wengi, maana tuna wanafunzi. Chukulia madrasa moja itakuwa na wanafunzi 200. Dhani una wazazi wangapi hapo? Umeona, maana sisi ndo tuna watu wengi. Kwa hiyo walitusahau, sasa tumekuja kuwakumbusha kama sisi tupo na sisi ni jamii yao.
Na takriban walimu wangapi mmewaalika na kuhudhuria?
Takriban walimu 250 na wote wamehudhuria alhamdulillah. Lakini tamasha letu mpaka linafika hapa limehudhuriwa na watu 480 leo. Jumla ya wahudhurio ni watu 480. Alhamdulillah. Afwan, nashukuru. Na nyinyi Allah alipe kheri nyingi. Kazi kubwa mmefanya na tumefarijika, tumefurahi kuona mmekuja. Nimeona hapa Mahasin TV, nimeona na TV nyingine zimekuja hapa nyingi. Tunashukuru sana, Allah alipe kheri nyingi. Asanteni sana. Karibuni mara nyingine inshallah.
Belo, ni katibu wa Umoja wa Walimu wa Madrasa mkoa sasa, maana ilikuwa kata. Sheikh Radi, mwenyekiti wa Maridhiano na Amani Tanzania, ametusimika leo kuwa katibu wa mkoa wa walimu wa madrasa.
Katibu, jambo lako lilivyolipanga na mpaka limeenda hivi, kwa asilimia ngapi mmefanikiwa?
Nasema tumefikia asilimia 95.5 kwa sababu tulikuwa tumeona ni dogo, lakini kumbe limeenda kuwa mkoa. Tunasema tumefanikiwa asilimia 95.5.
Ukiwa ni katibu, baada ya hili linalofuata gani katika umoja wenu wa walimu wa madrasa kata ya
Kwanza sisi mkoa, sisi tukio linalofuata sasa ni kuwaunganisha walimu wa madrasa wote katika mkoa wa Dar es Salaam, kuunda kamati za wilaya na kata.
ni Tandale ama mkoa?
Tukio linalofuata kutoka sasa, hatutopoa ili kutetea maslahi ya walimu wa madrasa.
Walimu wa madrasa wanapitia changamoto gani kwa experience yako?
Experience yangu mimi, walimu wa madrasa wanapitia changamoto nyingi, sababu walimu wetu wengi wa madrasa hawana elimu ya sekula, wengi wana elimu ya dini tu. Sasa inaonekana kama vile wao ni ombaomba. Kwa changamoto wanaopitia, hawana mishahara, hawajaliwi na ile elimu waliokuwa nayo. Kwa sisi tunakwenda lengo kuwasaidia walimu wa madrasa wenzetu ili tufike katika malengo.
Tumeona mfuko leo umezindua, mfuko utaenda kuwa ni chachu gani katika maendeleo ya walimu wa madrasa?
Chachu ya kwanza tuwe na ofisi, wajue kwamba viongozi wao tuko sehemu gani. Tukishakuwa na ofisi, baada hapo tutaanza sasa kufuatilia hatua moja moja kwa walimu zetu ili tuweze kujua changamoto walizokuwa nazo. Ndio hilo kubwa.
Basi nashukuru sana. Labda una neno lako la mwisho kwa walimu pamoja na wazazi
Neno langu la mwisho kwa walimu, kwanza wana dhamana kubwa. Walimu wa madrasa wana dhamana kubwa, wamebeba majukumu mazito hususan katika swala la imani, kuwalea watoto katika imani. Madhaifu yale mengineyo wayaache pembeni, waangalie jukumu walilokuwa nalo kwenye kutengeneza pia amani, kwa sababu wao ndo walezi, wao ndo walezi wa kiroho wa kwanza kuliko mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo niwaombe tu walimu wa madrasa tuwe wamoja, watunge mkono, watusapoti ili tuweze kufika pale tunapopahitaji.
na wazazi.
Kwa upande wa wazazi, niwaambie wazazi ni wakati wao sasa kuwaleta watoto madrasani wasome. Lengo kwa sababu walimu wa madrasa sasa hivi ni ajira, elimu ya dini ni ajira. Hilo ni kweli, sasa hivi elimu ya dini ni ajira, wakubali waje wasomeshe watoto elimu ya dini, baadaye waje wapate ajira. Ndio misingi ambayo tunaiweka, baadaye walimu wa madrasa waone hii ni ajira yetu, wasione kama ni watu wa kujitolea tu. Mwingine amefungua madrasa barazani, sasa aone hii ni ajira yangu. Hilo ndio kubwa wito kwa wazazi, wapeleke watoto madrasani wasome, wapate elimu, wapate ajira.
Shukrani sana. Majina yako tena?
Naitwa Maalim Khamis Kobelo, ndio katibu wa jumuiya hii ya walimu Umoja wa Walimu wa Madrasa mkoa wa Dar es Salaam. Na nafikiri amesema pale baada uamada umekuwa uamada sasa, baada uwama umekuwa uamada. Kwa hilo ndio neno langu kubwa kwa. Allahumma amin.